Shabani King TV.
Yo, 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 hapa ni Shabani King TV. Bila kupoteza muda usisahau kusubscribe, like na kucomment. Leo bana tumekutana na kijana mmoja hapa, tutamuuliza maswali mawili atatujibu baada ya kumuuliza vitu vingine. Ya. Eh bwana, mambo vipi?
Eh bana, shwari kama kawa, inakuwaje?
Fresh kabisa, mzima.
Mimi mzima wa afya mzee.
Labda utaweza waambia watu majina yako ili wapate kukufahamu.
Mimi nafahamika kwa majina ya Baba Rose, ndo jina maarufu sana, ukiuliza kila mtu atakwambia Barozi, lakini kwa majina kabisa yale ya ndani ya kupewa na wazazi ndo yale wananiita Hosea.
Yeah. Ai bana, hapa tuko na Baba Rose bana, sasa tunatakiwa tumuulize maswali yetu bana. Vipi leo tumewaona hapa kwetu Wichita, utaweza tuambia nini kuhusu?
Kikubwa kilichotuleta hapa ni kwamba tumekuja hapa kucheza match, tuna game na We United FC ambayo ni timu inapatikana hapa Wichita, na sisi ndo Vunja Vikwazo FC au kwa kifupi wanaita VVFC. Yeah.
Yeah, okay. Hapa tunatakiwa sasa tukuulize maswali, uko tayari kuyajibu?
Kama kawa nipo tayari.
Eh bwana, vipi umeonaje mechi ya leo kwanza?
Mechi ya leo so far so good, but naweza nikasema ni mechi ambayo kwa upande wetu kabisa ni nyepesi sana. Wachezaji wetu wakisema wacheze kama walivyo practice, ni mechi rahisi sana.
Okay, sawa. Kwenu ni mechi rahisi sana, lakini tumepiga mastori na mtu wa United naye akasema kwao ni mechi rahisi sana kwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo utaweza tuambia nini kuhusu vile alisema na unasema hivyo?
Unajua mpira ni dakika 90 na dakika 90 sio nyingi, tutapata matokeo ambayo ni chanya kabisa, ambayo kila mtu na niseme labda hata kuwa na majibu sahihi kwa binafsi yake.
Okay, bila kupoteza muda bana, ni Vunja Vikwazo ni timu ambayo inatisha sana hapa kwetu Marekani. Unaona, kwa hiyo kila mtu akisikia anaenda kucheza na Vunja Vikwazo lazima kuwe na kauoga fulani hivi. Utaweza semaje kuhusu kwanza watu ambao wanatoa kauli kama hizo?
Ni kusema kwamba kikubwa wachezaji wetu wana discipline, alafu wanajituma sana kwenye mazoezi. Nafikiri hiyo ndo siri ya ushindi tu.
Ya, kama mlivyosikia hapa bwana Baba Rose amesema hiyo ndio siri ya ushindi wao. Ya, na vipi kuhusu mechi ya kwanza mumeluzi hapa hapa nyumbani? Vipi utaweza semaje kuhusu hilo?
Wanasema kwenye mpira kuna matokeo matatu ambayo kuna ku win, ku lose, alafu kuna ku draw. Na ilitokea wenzetu walitubahatisha japokuwa 45 haikuwemo.
Ya, hawana kama mlivyosikia hapa. Na vipi sasa kuhusu, nimesikia watu wanasema Vunja Vikwazo bado ni timu ngeni kabisa. Na kuna shida gani mpaka Vunja Vikwazo iluzi ile mechi ambayo imepita?
Timu tukisema ngeni labda tunaweza tukasema ngeni kwa niaba ya miaka ya uundwaji wa timu, lakini kawaida kabisa kuna wachezaji ambao wana experience ambao inanifanya mimi nione kama timu yetu kabisa ni timu imara. Na kujibu swali lako la changamoto ambayo tunapata labda ni ile ya, unajua vijana bado labda wako fresh from high school, wengine bado wako high school, so inabidi labda zile siku ambazo wana practice za shuleni, maana shuleni na kwenyewe wana timu zao ambazo wanachezea, kwa zile zinawasaidia kupata labda scholarships ambazo haziwezi zikalinganisha na timu zetu hizi ambazo ni hazijawa za kulipa wachezaji kivile, ushaona. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa ambayo tunapitia na inasababisha wanashindwa kuonekana labda zoezini kwa wakati kutokana na hiyo.
Ya, kama mlivyosikia watazamaji wa Shabani King TV, na ni faida gani ambayo mnaipata baada ya kuwini mechi zenu?
Faida ni kwamba sasa hivi hamna mechi ambayo inachezwa kwa bure tena. Nafikiri hata leo ukiangalia tuna mchezo, tukiwini hapa tunachomoka na hela. Kuna dau ambalo limewekwa, sisi tumeweka nusu, wameweka nusu, kwa tunakipiga, watakaoshinda ndo hao wanaibuka na hela.
Okay, na hapa Marekani kwetu bana kuna timu nyingi sana. Nikitafikiri kidogo nani Vunja Vikwazo ndo timu bora hapa kwetu Marekani kote. Na vipi kimaoni yako, ni timu gani ambayo inaonekana kuwa ngumu katika mkicheza nayo, ikiwa mnacheza nayo?
Niseme tu mimi kwa upande wangu ni kwamba naam, timu yetu ni timu ambayo ni bora, huwezi ukahesabu timu tano ukaacha Vunja Vikwazo, lakini kwenye kusema timu ambayo inanipa ugumu sijaona, maana kati ya timu zote ambazo tumeshacheza nazo tunadaiana records, so record zetu kama zipo sawasawa au timu moja ikituzidi record moja, siwezi nikazungumzia kwamba hiyo timu ni bora au inatupa ugumu wowote. Hamna. Ko nafikiri tuko vizuri na tumejiandaa, tuna malengo mazuri sana na timu yetu kufika mbali zaidi.
Asante sana kwa majibu yako. Na kuna kama navyotaka nikuulize swali ya mwisho, ni faida gani kubwa kama vile shilingi, unaona? Kwa sababu kule kwetu Tanzania bana, tukicheza tunaweka dau na au wengine wanaweka dau. Sasa ni dau gani kubwa ambayo nyinyi mmeshawahi kuwini?
Oh, nafikiri kwenye ukosoa labda kwenye shilingi kidogo mtangazaji ya hapa sasa hivi tumeenda kwenye dala, so tuseme dau kubwa lilikuwa ni la final ambayo tulicheza, ilikuwepo African League Cup. So tulicheza na tuliibuka washindi wa pili na tulipata kiwango, kama sijakumbuka vizuri, kama sijasahau, itakuwa ni labda dala 3,000 na kitu hivi, ambayo mshindi wa kwanza aliibuka na 5,000 na kitu. Yeah, tulikuwa washindi wa pili.
Na vipi kuhusu ligi yenu ya African League hapa Marekani, mlicheza kwa kiwango gani mpaka mtoke washindi wa pili?
Oh, kiwango ukizungumzia, sijakuelewa kama unazungumzia kiwango cha kucheza au kiwango cha pesa.
Cha kucheza.
Oh, kwenye kucheza kabisa tulicheza vya kutosha, maana nafikiri mpaka mtu unaibuka mshindi wa pili, fainali hainaga utabiri. Mtu akifika fainali jua huyo amepambana sana, na tulipambana vya kutosha, lakini ndo kama nilivyokujibu mara ya kwanza, mchezo wote ule unakuaga lazima aibuke mshindi. Hata wasingetufunga kwa magoli ya kawaida, wangetufunga kwenye penalties. So hicho ni kitu cha kawaida sana, na tulijutia sana kupoteza ule mchezo, maana ni mchezo ambao tulikuwa tumeumiliki vizuri sana.
Asante sana. Na vipi utawaambia watazamaji wa Shabani King TV nini?
Waendelee kumfuatilia huyu jamaa sana. Ni mpya kwenye hili game na tumsupport afike mbali. Unaongea na hapa ni Baba Rose 45, ukiangalia mgongoni zingatia hiyo.
Okay bana, hapa ni Nenga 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 ndio kwa majina yangu bana. Usisahau kusubscribe, like na kucomment channel yetu, utakuwa unatisha zaidi.
Asante.